Jiandae Mheshimiwa Musa Omar Salum.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa moyo safi tu kwanza nitambue kwamba sasa hivi walau wanahabari mwanga tunauona, tumepumua kidogo. Tunaanza kufanya kazi kwa uhuru, tunahitaji uhuru zaidi, na hili Mheshimiwa Nape umelifanyia kazi, hongera sana kakaangu. Lakini jambo lingine Mheshimiwa, wadau wa habari wanajua kuna mchakato wa marekebisho ya sheria ya habari. Wanaomba usiende haraka kwenye bunge hili. Wanaomba waweze kupata nafasi ya kutoa maoni. Wameomba sana na wanajua wewe ni msikivu ili utalisikiliza. Ingawa lengo lao ilikuwa sheria mpya, lakini kwa sababu kuna amendment kuna mabadiliko ya sheria, wanaomba wapate muda wa kutosha kama wadau kuja kutoa maoni yao kwenye kamati ya katiba na sheria. Lakini nitambue kazi nzuri inayofanywa na vyombo vya habari na ubunifu pia kwa baadhi ya TV na radio ikiongozwa pale na mdogo wangu Diamond Wasafi, wanafanya kazi nzuri kupitia kipindi chao cha Good Morning, kipindi cha michezo, lakini Global Online kipindi cha Front Page wanafanya vizuri. Kuna kipindi cha TV cha 360 Clouds, Jahazi na Amplifier kinachoongozwa na Millard Hayo. Tunasema hayo kwa ajili ya kuwapa fursa wengine waweze kufanya vizuri zaidi. Natambua uwekezaji wa Azam TV wa kidigitali pale imeanguka si chini ya bilioni 15, na tunatamani televisheni yetu ya taifa ifikie huko. Tunahitaji televisheni ya taifa ifikie hadhi ya Al Jazeera, CNN, BBC. Haya yote yanawezekana. Mheshimiwa Nape, unajua mimi ni mwandishi wa habari. Nimekaa newsroom. Nilianza kama mwandishi wa habari mwanafunzi mpaka mwandamizi. Najua changamoto za wenzangu. 90% ya waandishi wa habari hawalipwi. Hao 90% ni kwenye private sector. Hawalipwi. Na wameshazoea hiyo hali. Na hawana mtetezi. Mheshimiwa Nape, usikubali wewe kama waandishi ambavyo wana imani na wewe na umewapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya, huu muhimili usionekane tu upo upo, upewe heshima yake. Waandishi wapewe hadhi yao kwa kazi kubwa wanaoifanya kuwahabarisha Watanzania. Yaani leo mwandishi ategemee source kumpa chochote, sio kwamba anapenda. Mwandishi anategemea, anatakiwa alipwe na chombo chake vizuri. Akiamua kufanya investigation story kwa maslahi ya nchi, awe na uwezo huo, asiwe mnyonge. Mheshimiwa Nape, kuna vyombo vya habari miaka 10 hailipi waandishi, miaka 11 hailipi waandishi. Kuna chombo kinadaiwa bilioni 3.5 na waandishi, zaidi ya miaka 10 waandishi hawajalipwa, wafanyakazi zaidi ya 195. Sahara Media. Kuna waandishi wengine wanadai vyombo vyao milioni 100, milioni 200, milioni 300 hawalipwi. Lakini wapo wasikii wakinung'unika, wapo humu wanatuandika, wapo humu wanapeleka ujumbe kwa Watanzania nchi yao inafanya nini kwa kinyongo. Lakini hawawezi kukaa nyumbani, wana familia, lazima watoke wakafanye kazi, labda huko wataonana na watu wenye nia njema. Hii kazi sio ya kujitolea. Hii ni kazi kama wakili, hii ni kazi kama daktari, hii ni kazi kama mwalimu. Wanahitaji wapate malipo yao waandishi. Lakini Mheshimiwa Nape, hata michango kwa wale ambao wanapata mshahara kidogo haiendi kwenye mifuko. Hivi hatima yao hawa waandishi baada ya kazi iweje?
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa dada yangu mzungumzaji kwamba anayoyazungumza ni mambo ya msingi kweli kweli, na tunajua jinsi gani waandishi wa habari wanavyopata tabu. Kwa hiyo nimuongezee tu, si vibaya vile vile katika mchango wake Kama atahitaji wizara iweze kupitia mikataba yote ya waandishi wa habari ili waweze kupata stahiki zao.
Mheshimiwa, naipokea taarifa yake na Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unajua waandishi wanapopata tabu. Hata hao ambao wanafanya, yani kuna kampuni waandishi wanafanya, wameamua tu kufanya kazi bure. Hawana mikataba Mheshimiwa Nape. Hawalipwi. Michango yao haiendi. Mbali na ugumu wa maisha wanaopata sasa hivi, hatima yao baada ya kustaafu hawaijui. Lakini Mheshimiwa Nape, nikasema hivi serikali na yenyewe kwenye hili inachangiaje? Sasa huyu tu kwa mfano bilioni 3 anasema anawadai serikali bilioni 6. Tukija Daily News peke yake serikali mnadaiwa bilioni 11. Hapo sijazungumzia redio na mpaka huko kwenye level za wilaya na mikoa. Sasa kwa nini hamwalipi matangazo? Sasa hivi kweli unawezaje sasa ukaanza operation ya kutaka waandishi walipwe kama serikali amwalipi vyombo vya habari matangazo? Inabidi muonyeshe mfano. Wamewapa huduma ya matangazo, wamewarushia live, lazima muwalipe ili na nyinyi mpate sasa nguvu ya kwenda kufanya operation ya media ambazo hazilipi waandishi wa habari. Mheshimiwa Nape, nenda kaanze msako wa kutetea waandishi wa habari wawe na mikataba, waandishi wa habari walipwe, michango yao iende, lakini vile vile hakikisha mnawalipa waandishi, mnawalipa vyombo vya habari vya binafsi na serikali. Hapo TBC nilikuwa sijaitaja kabisa, lakini ninataka majibu. Kwa nini sasa hivi kwenye bajeti ya maendeleo imepungua kwa asilimia 28? Hilo nitaitaka majibu. Tulitarajia bajeti iongezeke zaidi. Wakati hapa tunasifia uwekezaji wa Azam private, huku kuhakikisha TBC inakuwa na usikivu, bajeti yao bilioni 13 ili waweze kukamilisha huo mradi, zimetoka bilioni 3. Kweli tutaweza kucompete na watu ambao wanakuja sasa hivi ili hii redio yetu ya taifa, televisheni yetu ya taifa zifanye vizuri kama hakuna uwekezaji wa kutosha? Nitahitaji majibu sahihi. Tunataka tujue hatma ya waandishi wa habari. Hii sio kazi ya lele mama, ni kazi muhimu sana. Waandishi wa habari wakiwa vitani, wengine wanakimbia, wao wapo mstari wa mbele kutoa habari. Sehemu yoyote kwenye crisis, waandishi wa habari watakuwa mstari wa mbele, lakini hawathaminiwi kutokana na kazi wanayoifanya. Nitaendelea kulisema hili na nitahitaji lifanyiwe kazi. Yaani lilivyo la waandishi kama la kikokotoo, sitaacha. Mimi ni mwandishi wa habari, najua kazi ya kutafuta habari, najua riski wanazozipata, najua changamoto wanazozipata. I swear sitakubali. Mheshimiwa Nape, asante kwa kunisikiliza.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.